Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabihi umihi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu wa Nadua Online TV, leo tutakwenda kufundishana na kuelekezana khawasi katika Surat al-Falaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Ndugu zangu, sura hii ni sura ya kujitoa kwenye matatizo ya kichawi. Imeshuka maalumu na Suratul Qul a'udhu birabbin nas, ziletwe kwa mtume kwa mashifaa. Wengi visa hivi mnavyo, na leo tuje kutaka kufahamu habasi zaidi na zaidi. Sawa sawa, Nikushauri tu usikubali kuingia kwenye mji. Yaani umetoka labda Dar es Salaam, umeondoka Mwanza na hujawahi kufika. Kabla hujashuka labda kwenye ndege, kwenye gari, kama unaweza uwe na uzu usiwe na uzu, soma Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Waingia mahakamani, hujawahi kuingia, sema bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Unataka kuingia sokoni, sema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa hiyo Suratul Falaq inaingia kokote. Wataka kulala, Mwenyezi Mungu akulinde na wachawi, akulinde na majini, akulinde na vinyankela, akulinde na kila aina ya ubaya. Basi unatakiwa usome. Na mwenyewe Bwana Mtume alikuwa na tabia ya kusoma, anasoma Ayatul Kursiyu, anakuja anasoma Kullu huwallahu, anasoma Qul Faraki, anasoma Qul Binnasi, anaswali Allahumma salli Muhammad, kisha anapuliza hivi. Ila sisi tunatakiwa tumswalie Mtume mara 10. Sio sawa eh? Anza kuruhusu tatu kabla hujalala. Sawa sawa, unasoma msala ya Mtume mara kuruhusu tatu, unakuja Ikhlasi tatu, Falaki na Nas tatu tatu, kisha unasoma msala ya Mtume mara 10, basi unajipuliza, unajipaka hivi. Basi Allah hatakulinda na usiku wote huo, hakuna mchawi wala jini wala uchawi kuingia katika mwili wako kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah. Lakini vile vile Suratul Falaq unaweza ukaitumia kwa ajili ya kujifungua. Wewe leo ukichukua kindu tu zile, kuna namna zile wataalamu wenyewe wanafunga, ukifunga papo inafunguka. Ukazichukua zile 11, ukazitia zile kwenye kisado, ukajaza maji mule kwenye hilo doo, ukazisomea hiyo Kulonzo Faraki moja na Kulonzo Binasi moja tu, maji yao ukaoga, kisha ukiyafungua, basi Allah atakuwa tayari ameshakufungua kila aina ya kifungo kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Vile vile tukirudi hawasi zake nyingine, soma Suratul Falaq sawa mara 999, 1000 kasoro moja tu. Hiyo ni funguo ya ajabu sana. Kila aina ya kifungo, hata kifungo hicho kilikuwa kina miaka 100 kitafunguka. Hapo hahitaji nazi, hahitaji nini, hahitaji nini. Kaa chini, wenyewe wanakuambia napendeza zaidi ukae na maji pale, ukimaliza puliza yale maji, ukienda nenda kayaogea yale na kunywa, basi wajitoa vifungo, wajitoa uchawi, wajitoa vijicho, wajitoa kila kitu, uwe umekula uwe umekunywa, huo uchawi utafunguka. Ingine, ukiwa na tabia ya kusoma hii Suratul Falaq kila siku baada ya kumaliza swala yako, au kadumu nayo tu, ukipata muda isome mara 33, Allah atakupa kinga ya ajabu. Mwili wako hautaweza kuingilika uchawi, hautaweza kuingilika aina yoyote ya kijicho, kwa uwezo wake Allah, insha Allah, kwa uwezo wake. Vile vile hii Suratul Falaq, kama mtu atakuwa anataka kuvunja uchawi, kuondosha aini vijicho, kuondosha mikosi, kuvuta mali, kuvuta riski, yani kuwa na maisha mazuri, kuondosha mabalaa mabalaa, kuondosha minuksi minuksi. Wengine watasikia kuna michulo sio na hivi, unashangaa mtu leo kesi kesho kesi, ni namna kama ile. Kuangamiza jini, inawezekana leo kwenye mwili wako leo una jini au una shetani mbaya au unataka tu kinga tu ya ubaya wowote ule. Leo kuna watu wakuta amesomewa marukia we, ameenda kwa wataalamu, amefanywa mambo mbalimbali, lakini nikwambie ni tiba. Soma kila siku asubuhi, jitahidi. Kama unakuwa na maji basi hivyo, pendelea kusoma Suratul Falaq. Soma mara 100 tu, kisha maji yale yaoge, mengine kunywa au kunywa kidogo, mengine yaoge yale. Basi jini yule hana uwezo wa kufanya shari yoyote kwenye ule mwili wako. Na akizidi kubaki mule kwenye ule mwili wako, wakati wote ukiendelea na hiyo dua yako atakufa. Kwa hiyo nataka kama utakuondoka jini mahaba, sijui kuna kinywa mkira kinakupigisha makelele. Wengine leo akina mama wanaoshangaa walali vizuri kwa wamezao, hana kabisa zile habari za kumwaza mume wake. Mwingine mashaitani, wengine majini mahaba, wengine mabalaa. Lakini kuna vifungo mule ndani ndani vya kishetani, wengine basi hii ni dawa nzuri. Kwa hiyo inawezekana kwa mwanaume hata kwa mwanamke unaweza kuitumia. So sawa.
Kwa ndani yake ina faida nyingi sana, lakini Allah atakulinda na mambo mengi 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 mengi. Hata ukanyage uchawi hautakudhuru, hata ulishe uchawi hautakudhuru kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini una tabia kusoma Faraki ngapi? 100. So sawa eh? Vile vile hii Suratul Faraki wengine wanasema hii ni first aid. Unataka kujua nani X-ray, unataka kujijua huu mwili una uchawi, huu mwili wangu mimi nimefanyia ubaya, basi wewe nenda kachukua majani ya mbaazi yale yafike 41 tu, yasage sage, kisha somea Suratul Faraki mara 41 hiyo hiyo, kisha kunywa. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kama kuna uchawi mwilini kwako utaondoka, aidha utapike, uendeshe kwa namna yoyote ile, lakini hautaweza kubaki tena. Wengine unakuta ni hapo hapo anakunywa sasa hivi unatoka kwa uwezo wake Allah. Sasa hiyo ni miongoni mwa faida tunatoa, lakini vile vile Faraki ukitaka kutibu ugonjwa wote ule, unajua ugonjwa huu kabisa nimerogwa, basi chukua maji wewe yasomee Suratul Faraki mara 1000. Lakini wenyewe wanakuambia uandike kwanza, mashekhe, iandike yote Suratul Faraki mwanzo mwisho, kisha iandike Qul a'udhu binnas mwanzo mwisho, kisha andike Kul huwallahu, lakini kila moja andika mara tatu, ila inapendeza uanze Suratul Ikhlas, yani Kul huwallahu tatu, tuanze Faraki tatu, Qul a'udhu binnas tatu, kisha hivi. Hili ni kombe la tangu na tangu. Tena wenyewe wanakuambia hata usiposomea, lakini ukitaka kutibu kila kitu kwenye mwili wako, uwe uchawi, uwe nini, uwe nini, uwe nini, hata kama unamsikia mwanao, si ndugu yako ana makansa, ana nini, yani wewe unahisi huo ugonjwa wowote, uwe mzito usiwe mzito, fanya hivyo, kisha soma Surati Falaki hiyo peke yake mara harfu moja, mara harfu moja, harfa mara. Huombi tiba wewe isipokuwa Allah atakutibu. Na kwambieni fanyeni, inshallah mtakuja kuyaona nyinyi wenyewe inshallah. Nadhani nikishi hapa itakuwa nimetoa mengi zaidi na zaidi, ila niwasihi tu kama wewe bado ni mgeni katika Nadua Online TV, basi subscribe inshallah. Niulize una swali kokote, lakini jiongeze elimu, fuatilia masomo mengine, njoo uchukue na vitabu inshallah. Toa nani, toa nani ule uvivu, uliza watu, nifundisheni hivi, basi utajishangaa wewe elimu unapata nyingi na nyingi. Nikitoa tu Sura Faraki, hakuna sura ndani ya Qur'ani haina faida. Niwaambie tu ndugu zangu, Qur'ani yote, aya zote, herufi zote, sura zote unavyoziona zina faida. Sasa leo usibaki hapo hapo, kesho jifundishe Qul Nasi, kesho jifundishe Ikhlasi, jifundishe Twaha, jifundishe Hijri, jifundishe surati Nuru, jifundishe kila sura. Ukishajifundisha wewe utajishangaa mambo mengi, na huwezi kujijua wewe sura hizo hata ujuzu wama tu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakulinda na kila aina mabalaa. Kwa hiyo ni faida unapata wewe mwenyewe, lakini na ndugu zako na ndugu zako. Lakini tusibaki sisi wenyewe tunajifunza tunakimbia. Tushare hizi video kwa watu, tualike ndugu zetu mbalimbali, lakini tununue vitabu kama tunavyozungumza. Vitabu hivi kimoja unapata kwa 20,000 ama vitabu 8 kwa ofa 100,000 peke yake ya Tanzania, au vitabu 12. Ukitoka sasa hivi na vitabu 12 tayari ushakuwa shehe, ushakuwa mtaalamu, ushakuwa mjuzi. Mambo mengi wewe ni tabakia tu ziada tu ya elimu basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.